Karibia karibia customer.
Upate lighter free of charge.
Hapa hivi tunauza vitu free of charge.
Ala, unauza vitu.
Ukitaka karibia karibia customer. So guys, welcome back into our YouTube channel. Here we go by the name MABOYZ siku zote manze, MABOYZ Podcast siku zote manze.
My Podcast Episode 7.
Kaujaguza hiyo subscription button, make sure umeguza hiyo subscription button.
King.
Welcome to our episode. Here we are going to talk about mihadarati.
Madre. Madre.
Mihadarati lazima vijana waache mihadarati. Vijana lazima muache mihadarati.
Vijana nasema tuache miadarati. Alituambia tuache miadarati atumie peke yake.
Alituambia tuache mihadarati ndiye atumie peke yake. So guys, let's enter into today's topic.
Nasema
Kitu ya kwanza mimi nataka kuongelelea pombe. Pombe. Pombe, pombe.
pombe, pombe.
Pombe ni nzuri.
Fobe.
Pombe ni nzuri lakini tena ni mbaya.
Fobe. Fobe, fobe ni chakula.
Pombe, pombe ni kitu kingine mbaya sana.
Fobe ni chakula.
Kwanza ukiingia ni na situation na manze, ukiamua kuingia kwa pombe, kunywa pombe kidogo. Imefikia sasa mnakunywa pombe. Unajua hii pombe nini unaniangalia hivyo mzee?
Si mimi nangoja umalize story ya pombe juu kuna mzinga siku hizi ya 80 bob.
Eti kuna mzinga siku hizi ya 80 bob.
Ai, changlisi hiyo ni mzinga ya 80 bob. Unadhani unaweza maliza changli ya 80? Hiyo si ni mzinga.
Na msikunywe vitu cheap.
So umeongelea tei, sio ni tei.
Na msikunywe vitu cheap. Umeona mtu kaa hujua.
Sio ni tei.
Hizo ni vitu vingine sitaki mkuje kuingia guys kufanya. Kukunywa vitu cheap. Hizo ni vitu nataka mkuje kuchorea nyinyi kaa watu wangu.
Vitu za kinde mbao.
Mwache kukunywa vitu cheap kabisa.
Vitu za mbao mbao.
Vitu cheap mjue it's high time. Mwache kukunywa vitu tu vitu mbao mbao. Hizo ndo vitu mbaya kabisa.
Hello, hello.
Hizo ndo zinafanya watu wa Gota City wameumia. Watu
Stupid.
Na nilikwambia utakuja kumake.
Nimekuita stupid.
Mimi nimesema watu wa Gota City.
Na mimi nikakuita stupid.
Kaanza kuniambia venye.
Nikakuita wewe ni stupid.
It's okay. Sasa tukiendelea venye tumesema. Manze pombe ni nini ingine unaambia watu wapunguze?
Ama you're not stupid.
Yenye unaona hiyo kitu na unaongelelea uzuri wa kitu.
Usipunguze. Usipunguze.
Unaongelelea uzuri wa kitu na ubaya.
Tumia quality yako, usiongeze mingi na usipunguze. Tumia quality yako. Ukiona umechapa chupa tatu zishakubeba, uki overdo tunakuoverspend.
Kitu ngine, unaona mseka huyu, tuingie kwa bangi. Bangi pia nataka muache bangi wa guys.
We.
Bangi mupunguze. Haya, ni nini unataka kuongea?
Ushaisikia nguo imeangusha mtu kwa mtaro?
Sijawahi.
Alafu
Mimi bado si sasa ikifika ni kwa pombe ama ngwai, watu watumie ngwai.
atatumia nguo
Lakini ngwai itumiwe kidogo. Sijakataa watu kutumia ngwai.
kidogo aje. Kuna watu walikuwa wanatumia mingi.
Kama wewe sasa venye unapendanga kulalalala, hizo ni ngwai ndo zinafanyanga mtu anapenda kulalalala. Unajua kitu ya kwanza, ngwai ni poa.
Simu kwa nimetoka kula manzi yako, alafu nikakula nguo, alafu nalala.
Manzi yangu kula.
Sasa ndio si lazima nipumzike sasa. Alafu ndio turudi shift ya pili.
Na kwanza unakulanga manzi wangu mgani?
Ai, si ule kwani uko na maziwa ngapi? Wewe mwenye unajua tu. Wewe mwenye unajua na kulenganga siku hizi.
Ai, Nairobi hakuna manzi wa mtu, wewe shinda hapo.
Ndio sasa tuna share.
Wewe shinda tu hapo ukisema manzi wangu, manzi wangu, manzi wangu.
Si akona kale ka night dress ka Sunday best.
Shinda hapo eti manzi.
Kale ka black.
Venye nilikuwa nasema.
Anapenda gunga, si ndio?
Bangi, mkipunguza bangi guys. Kuna hii ku overdo imefika sasa, mna overdo bangi hadi mnaanza kubishana bishana. Hamtaki kuambiwa bangi ama ni mbaya. Bangi kusema tu ukweli, ukioverdo ni mbaya. Acha bangi ukioverdo ni mbaya.
Acha nikwambie ukweli. Si acha nikwambie uko na kierere kama mapidi wako.
Si ndio?
Sasa utulie tukwambie.
Bangi si baya, sawa? Na watu wanaitumia vibaya.
Sasa hao ndo nasema.
Sasa wacha kusema ngwai ni mbaya.
Sijasema watu kaa, unajua wewe shida, nimesema.
Ah, unasikia? So umeweka point bangi ni mbaya.
Ama hao watu ni wewe.
Watu wagani?
Hao watu wenye unaongelelea watu wenye wanaitumia vibaya.
Wagani wanatumia vibaya?
Juu nashangaa hao watu ni kaa ni wewe.
Tunatumianga na wewe.
Ndo nimekuambia tulia.
Oh,
Acha pupa. Na wewe si falipupa.
mimi ni fale pupa. Ndio maana mimi hushinda nikiwasha kwenye pupa.
Acha pupa na wewe si falipupa. Nimekwambia tulia.
Ah.
Yerere ya nini waacha.
Nataka nikusetie. Sema tu nikusetie.
Tulia bro.
Nikusetie tire, si ndio?
Nimekuambia sasa ni hivi. Hii maisha, na nimekuambia ukikuja hapa hivi maboys, hapa ni place panajiheshimu.
Bana jo.
Sijaribu kufanya fanya vitu zenye hizi lighter zitafanya muingie kubaya.
Huku tuna light our life.
Hizi lighter mpunguze. Mna expect unafikiri una light your life, kumbe una light your brain. Utafikiri una light your nini, kumbe una light your brain.
For you to light your brain.
Ngoja nikuambie. Unafikiria kuna ati unasema ai zimebalance, kumbe M-Pesa balance tukiangalia iko red.
Red.
Iko red. Najua uelewi, lakini ukiangalia M-Pesa balance inasoma red. Kuzi light, lakini tukirudi kwa M-Pesa balance ni red.
Red.
So ndo nasema bangi ivutwe. Na hiyo sijakataa, lakini jaribu ku reduce bangi. Tusivute bangi mingi. Mimi sijakataa bangi. Bangi ni nzuri kwa watu wenye hawana appetite. Bangi ni nzuri. Ni nzuri kwa society.
Society gani?
Na unajua utaharibu hiyo nini mzee.
Siharibu kitu. Simna ngoja useme society.
Kwani ume concentrate na nini hapa? Achana na hizo vitu weka hapa. Concentrate na nini hapa?
Wewe tuambie society.
Mzee,
Society imefanya nini?
mimi nakwambia society. Nimekuambia kwa hii nini kabisa. Sisi hatutaki maboys sahii, tunafaa tu reform. Sitaki bro nikuje kukuona. Hadi we kwanza. Hadi we nimeona unahitaji ka advice. Kenya kata ako kawaya fulani Kenya kanataka kukupoteza.
Advice peleka huko.
Nimekuambia achana venye unasema ati advice nipeleke huko.
Advice peleka huko.
Bangi bro, punguza.
Ai.
Bangi itafanya ulalishe uache kuingia job kesho na kesho ulale kejani. Bangi itafanya dreams zako ziendelee. Kaa leo umeingia podcast saa ngapi?
Unaona nimeenda.
Umechelewa, hiyo ni bangi. Hizo ndo vitu za kwa kazi nataka tukuje kuwa serious. Sasa hivyo ndo naambia wasee. Naambia hapo hivi my boy, mimi ni boy wake pia, unacheki? Si boy wa, unajua wasee ni kusema boy wake, we are wanafikiria we are my boys here, my boys.
Hello.
Sasa ni boy, yeye ni boy, my boys wengine, my boys hadi my boys wenye wanatuwatch, my boys. Unaona? Msikue watu. Kwanza pombe, ukiangalia wasee wengi wenye wanafanyanga matabia mbaya mbaya ni wasee tu wenye wako depressed or something.
Skanky sweet. Kwa pombe.
Si ndio? Hizi vitu zisikuje zikuharibie future. Ati unaset unasema niko sawa. By the kusema tu kweli kitu mi realize. Kuna time ukisetika hadi mi unajua personally
Useti.
mi useti unacheki.
Wewe ni kiseti sieti.
Ndio hiyo sasa nikiseti.
Kiseti mina.
Kuna venye nafika na feel ai nasikia kudozi.
Nasikia kudozi.
Hiyo si kwangu pekee. Sijui ama ni kwangu, ni kwangu pekee guys, mnaweza sema hapo hivyo. Pia we inakuwa penianga.
Nini hiyo?
Unasikia ni kama unataka kudoze doze.
Usikii mimi usikia nimechangamka.
Kuchangamka gani na venye wewe unashindanga umedoza hadi na kuchangamsha cha.
Usikia nimechangamka. Usikii ma stimulants zimefanya zimechangamka bana.
Sawa, na vitu kaa hizi ndo staki zikuje kuendelea kwa society. Ati kila mahali tu wewe unasikia tu kuchangamka changamka. Ati mimi nataka
Kwani mtu hafai kuchangamka?
sober mind. Yaani ukuwe na furaha yako yani sober mind. Alafu tena una sober mind ufuate ganji zako, dreams zako. Si lazima ati furaha yako ni bangi. Hivyo ndo namaanisha.
Unajua kuna mtu huu ulipwa na yuko sober.
Sijakataa. Mimi nimesema drug abuse hatutaki. Tumia bangi kidogo.
Hiyo si drug abuse.
Aya, Tuachane kwanza hata bangi sana.
Cheki sawa teacher wa biology.
Kwanza tuache.
Ndo hadi leo umetuvalia kibiology ndo tuambie about brand breweries.
Ndio nakwambia.
Kwanza nyinyi ndo mnatutengenezea. Sisi zinatoka kwa hizi kampuni zenyu ndogo ndogo.
Tunasema iko fit.
Nyinyi mna
Tunasema weed ni green, lakini itafanya
green. Vegetarian. We vegetarian. We not abusing anything.
lakini ndio hiyo ni green, lakini itafanya nini yako ikuwe red.
Green, umesikia? Hadi green. Nini? Nini?
Itafanya hati yako ikuwe red.
Ati yako ikuwe red. So unajua si inaletanga ai uongo.
Itafanya hati yako ikuwe red. Maini ikuwe red. Zitakuwa red.
Uongo.
Najua hiyo ndo kweli, hamtaki kusikia lakini mtasikia. Zitakuwa red.
Nini zitakuwa red?
Maini zitakuwa.
Mimi najua tu ni macho zitakuwa red.
Haya, tuingie miraa. Miraa pia maboys, mimi nataka muache. Na usishinde umekuja umezoza hapa hivi, hapa hivi.
Kula jaba. Kula jaba. Jing jong jing jong.
Ukitaka kuzoza, enda Zoza Nation.
Jing jong. Ai, sisi ni wazoza nation.
Enda Zoza Nation.
Ska siku zote.
Uzoze huko mpaka usikie tu uko sawa.
Ska siku zote. We fully scarred.
Unacheki?
Zoza nation.
Lakini hapa tunafunza wasee kureform. Jaba si ni kitu ungekuwa unatumia.
Wewe kwani ulikula jaba ukameza ukaanza kuambia watu wa reform kula jaba ama? Yaani kwa ulimeza jaba.
Najua
Huyo alimeza jaba acha kuambia story.
najua TJ. Unajua.
Mwache jaba, huyo alimeza jaba akidhania ni mboga.
Si mnaona hii ni gaidi niko na.
Unasikia greens?
Si mnaona hii ni gaidi niko nayo hapa.
Alisikia greens akasikia jaba.
Gaidi itaki kureform. Kesho na kesho mimi nitaendelea nikipiga kazi vizuri nimchukue rehab. Si mtaona? Nitamchukua tu rehab. Hizi vitu zote zenye anabanja hapa.
Umepeleka wangapi rehab?
Tukiendelea kuongea hivi, tunaenda na yeye rehab.
Umepeleka wangapi rehab?
Si unajua sijapeleka.
Umesikia tunaenda na yeye.
Uzuri sijapeleka wengi.
Umesikia my fellow colleague tunaenda na yeye.
Uzuri sikia, sijapeleka wengi. Mimi nitaanza na wewe kuwa ka example, si tuko na wewe.
Wewe umesikia? Wewe umesikia tunaenda na wewe.
Endelea tu kutumia, usipunguze.
Our fellow colleague.
Usipunguze, nitakupeleka tu rehab hadi utii.
Sawa pidi wangu.
Guys, jaba hata itafanya hata muache kumbao. Mzee kama huyu kwanza nikaa na underperform mingi.
Ni humiliation de ye.
Ulikuwa unaongelelea jaba kijana, si mmenaangusha mademu huko nje.
Ala. Ala. Unajua manzi yako ukimbilia mrija yangu wewe.
Mrija gani?
After nimetema hiyo jaba.
Mrija gani? Mrija yenye hadi nashikwa shikwa isimame.
Ai, we. Umeanza sasa kuchokoza stimulant zangu sasa.
Ai, zi mimi
Ati
mrija inashikwa shikwa watu wa jaba. Mimi ni personally, I talking from experience. Unajua bro, we hata si wewe.
kwani ni girl guide anapandisha bendera?
Mi sasa naongea from experience.
Kumbe manzi yako alikuwanga scout.
Manzi yangu anaishikashika mtu inakataa kusimama.
Si ndio? Si lazima apandishe bendera.
Alafu ndio huyu jamaa anataka kuniambia
Si alikuwanga girl guide lazima apandishe bendera.
venye sitawaambia ukweli.
Pussy hole.
Sitaki pia nyinyi mkuje kujipata hiyo nini. Bombo clat, sawa?
Pussy hole.
Bombo clat.
Pussy hole.
Ati huyu jamaa sikuje kuwaingisha kubaya guys.
Wapi kubaya? Mnakuanga mmeunderrate watu wa dread sana.
Hii nini yote tuna. Watu wa dread nyinyi tulie. Watu wa dread nyinyi tulieni.
Mnakuanga mmetuunderrate sana.
Watu wa dread shida, watu wa dread wengi, watu wa dread wengi ni warasta. Watu wengi wa dread ni warasta. Na sitaki kuongelelea warasta vibaya, lakini kuna hawa wezi.
But susikie, si lazima sutulie, si lazima ukuwe na dread.
Kuna hawa wezi.
Si lazima ukuwe na dread.
Wezi wako na dread.
Si lazima ukuwe na dread ndio ukuwe mrasta.
Kuna hawa wezi kaa wako na dread.
Mi naacha bangi.
Ni nini? Hata kurusha.
Hata kurusha zingiwe ingi.
Mi si thug. Mi si thug.
Acha nisamee ukijana. Hata kurusha juu anajua anamwambia ukweli.
Mi si thug.
Sasa nini? Ni nini? Si atulie. Ona sasa hadi nimewaambia mpunguze, mpunguze, mpunguze nini?
Najua hadi tunaweza enda na hii basi ama.
Mpunguze nini mangwai? Kwa vitu serious ni vitu serious.
Unaona after hii podcast, juu hiyo story inaenda na hii, si ndio?
Vitu serious, vitu serious.
Si nitakupostia. Namaliza kaa nimekupostia.
Utanipostia. Hii utanipostia hii.
Nitakupostia. Juu ushaanza kutusaliti saliti huku ufala na
Ndio nimewaambia sasa. Kwanza unaona venye wengine wameanza kujishika. Nimeongelelea huyu jamaa.
oh.
Mimi nimesema wasi wako na dread ashaanza kujishika yeye ni big. Mkuje masase mkuje.
Mimi
Mkuje mumtoa hapa.
Ai.
Mimi nitamseti.
Hebu tuseti.
Nitakuwa mblena. Nitaamua kukuwa mblena juu ya huyu jamaa. Venye tumesema guys.
Chunga watu wasikupate roe.
Manze.
Watu wasikupate roe. Wadhani ulibleki.
Najua hadi kila siku umeshinda ukisema hizi vitu nitaacha, hizi vitu nitaacha, hizi vitu.
Alibleki juu ya matire.
Umeshindwa kuacha.
Muri wangu akableki juu ya matire.
Umeshindwa kuacha.
Advisor. Abu master of speech to pay speech.
Nataka sasa,
Motivational speaker.
nataka mreform.
Motivational speaker. Nyinyi wale wenye mlikuwa mnakuja high school mnatuambia venye nguo zilikuwa zinawaharibu.
Mreform.
Na hadi hamjaitumia gunga.
Wewe na wewe nimekwambia story ilikukosa ikakuwa tu ni kuwashawasha hiyo bangi hapa.
Hamjaitumia vitu zingine. Katika kusikia aroma.
Nimewaambia mreform.
We wanna see they feel the aroma.
Ya Roma. Utaishi kusikia Roma maisha yako yote ukiwa stagnant place huko, na tunafaa kuendelea. Ya tubanki tu.
We grinding.
Tubanki tu laita kila siku laita.
Unajua kila time ni kugrind. Hadi kugrind gunga bado ni grind.
Hiyo si grinding.